Tukaribishe Bwana na sisi tubariki kama unavyofanya kwa watu wako wote, kama unavyofanya kwa watu wako wote. Tukaribishe Bwana na sisi tubariki kama unavyofanya kwa watu wako wote, kama unavyofanya kwa watu. Unaweza ukapaza sauti tena. Tukaribishe Bwana na sisi tubariki kama unavyofanya kwa watu wako wote, kama unavyofanya kwa watu wako wote. Tukaribishe Bwana na sisi tubariki kama unavyofanya. Paza sauti kwa watu. Unaweza ukafumba macho, mwabudu Bwana. Kama unavyofanya haya kwa watu wako wote, tukaribishe Bwana na sisi tubariki kama unavyofanya kwa watu wako wote, kama unavyofanya kwa watu wako wote. Tukaribishe Bwana na sisi tubariki kama unavyofanya kwa watu. Ariabahanda rabakoshandarabakoria. Mwambie Bwana tukaribishe kwenye madhabahu yako. Nenda tu mbele za Mungu, mwambie Bwana tukaribishe. Tunajua unauliza kwenye Zaburi ya 24 ya kwamba ni nani atakayepanda kwenye mlima wangu mtakatifu, isipokuwa yule ambaye ana mikono safi, ambaye haapi kwa hila, ambaye moyo wake haujaapa kwa hila, hana ubatili ndani ya nafsi yake. Mwambie Bwana nikaribishe kwenye madhabahu yako. Shande rapako ramando ropoko shande rapako riabahanda reko repoko shanda. Tumekuja tena tukuabudu we Bwana siku ya leo. Tunajua unataka watu wenye mioyo safi. Tunaomba e Bwana, kama kuhani wako alivyoelekeza kwamba tuje mbele zako kwa toba. Tunakuja mbele zako kwa toba e Bwana, tunakuja mbele zako kwa toba, maana tunajua pasipo hiyo damu hakuna mtu anayeweza kukuabudu wewe. Pasipo hiyo damu hakuna mtu anaweza kukuabudu wewe. Tutakase Bwana mioyo yetu, tutakase Bwana matendo yetu ya mikono yetu, Katika jina la Yesu Kristo, tuoshe e Bwana dhambi zetu na makosa yetu na uovu wetu. Tumekaribia kwenye madhabahu hii takatifu ya Kitunda. E Mungu, tunaomba utuoshe, tunaomba utuoshe kwa hiyo damu ambayo inatupa neema ya kukaribia kiti cha neema kwa ujasiri, kwa damu ya Yesu Kristo. Tuoshe tena siku ya leo e Bwana, tutengeneze mioyo yetu siku ya leo e Bwana, tukaribishe tena kwenye madhabahu yako. Reko shanda ramano ropoko ramano rapako shanda kando ropoko riabahanda shandere makoria, katika jina la Yesu Kristo tukaribishe kwenye madhabahu yako kama unavyofanya kwa watu wengine. Utubariki na sisi e Bwana, maana tumekuja kwenye madhabahu yako tukuabudu. Tunajua kwamba tumekuja kwenye hii madhabahu hatutatoka bure, kwa sababu siku ya leo sio sawa na ya jana. E Mungu, umetupa siku mpya na sisi tunaishangilia. Reko shanda remando ropoko, tukaribishe e Bwana kama unavyofanya kwa watu wako, kama unavyofanya kwa watu wako, kama unavyofanya kwa watu. Nenda tu mbele za Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Kama unavyofanya kwa watu wako, tukaribishe Bwana na sisi tubariki kama unavyofanya kwa watu. Pokea sifa hizi e Bwana, pokea utukufu na heshima, pokea utukufu na heshima peke yako e Bwana. Tumekuja tukuabudu wewe peke yako, hatutaabudu kitu kingine. Mioyo yetu imetamani kukuabudu wewe siku ya leo. Tumekuja na mizigo yetu, lakini tumetamani tukuabudu wewe ili uchukue huo utukufu kwenye ndoa zetu, uchukue huo utukufu kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, kwenye familia zetu. Pokea utukufu na heshima e Bwana, pokea utukufu na heshima, wewe unayeketi katika sifa za watakatifu zako, watakatifu wako. Umestahili Bwana, umestahili Bwana, umestahili, umestahili Bwana. Ongeza sauti yako. Umestahili Bwana, umestahili Bwana, umestahili Bwana, paza tu sauti yako kwa nguvu. Umestahili Bwana, umestahili Bwana, umestahili, umestahili Bwana, umestahili Bwana, umestahili, umestahili Bwana, umestahili Bwana, Unaweza ukaenda tu mbele za Mungu, mwadhimishe Bwana, mrudishie utukufu Bwana, mwambie Mungu asante kwa ajili ya neema ya uzima, Mwambie Mungu asante kwa ajili ya uzima uliotupa. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya neema uliotupa tena kuja kwenye madhabahu yako. Mwinue tu Bwana kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya watoto wako. Huyo ndiye anayewalinda watoto wako wanapokuwa mbali na upeo wa macho yako. Mwambie tu Bwana, pokea utukufu na heshima, umestahili. Mwambie Bwana umestahili. Mwambie hata kwa ajili ya kanisa hili la Moravian umestahili wewe. Kwa ajili ya makuhani wa kanisa la Moravian umestahili wewe. Kwa ajili ya ushirika wa Kitunda umestahili wewe. Kwa ajili ya wazee wa kanisa la mchungaji umestahili wewe kupokea utukufu na heshima, wewe uliye kuhani mkuu. Kwa ajili ya ujenzi wa mahali hapa, kwa ajili ya hatua ambayo umetupa kwenye ujenzi, mwambie Bwana umestahili wewe peke yako. Pokea utukufu na heshima, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo uliyetusaidia katika ujenzi, e Bwana. Inawezekana wengine walisema hatutafika popote, lakini umetupa neema uliyesema usiogope enyi kundi dogo, kwa sababu Bwana amekusudia kuwapa huo ufalme. Asante Bwana kwa ajili ya neema ya ujenzi uliyoiachilia kwenye madhabahu hii. Asante kwa ajili ya hatua ambayo Mungu umewapa kwenye madhabahu hii, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Pokea utukufu na heshima peke yako. Tunajua ya kwamba si kwa nguvu zao, si kwa uwezo wao, ni wewe uliyeachilia nguvu ndani yao wakafika hatua hii ya kukupa utukufu wewe Bwana. Ndio maana tunasema umestahili utukufu na heshima, umestahili kupokea utukufu na heshima, umestahili kupokea utukufu na heshima, umestahili kuinuliwa kwa ajili ya ujenzi, kwa ajili ya neema uliyoiachilia, kwa ajili ya madhabahu hii ya Kitunda. Umestahili kupokea utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Pokea utukufu na heshima peke yako. Umestahili wewe Bwana, uketie juu ya sifa za watakatifu wako. Unapoketi juu ya sifa, unaondoa matatizo yanayokuwepo katikati yetu, unaondoa magonjwa yaliyokuwepo katikati yetu, unaondoa huzuni zilizopo katikati yetu, unaachilia furaha, unatuvika vazi la furaha. Asante Bwana, pokea utukufu na heshima peke yako. Umestahili Bwana, umestahili kupokea utukufu na heshima. Ariabahashatamandarabakoria shandarabakoshariabahanderebakoria rapakoshandarabakoria rapakoshanda rapako. Unaweza ukaenda mbele za Mungu, endelea tu kurudisha utukufu, endelea tu kurudisha utukufu kwa Mungu, endelea tu kurudisha utukufu kwa Mungu. Wastahili heshima Baba, wastahili utukufu na nguvu, wastahili uweza Baba, twaungana kukupa utukufu, una wewe Baba. Wastahili, wastahili heshima Baba, heshima Baba, wastahili, wastahili utukufu na nguvu, tukufu, wastahili, wastahili uweza Baba, uweza, twaungana kukupa utukufu, una wewe Baba, wastahili heshima Baba, wastahili utukufu na nguvu, nguvu na wastahili uweza Baba, twaungana kukupa utukufu, una wewe Baba. Bwana Yesu, pokea utukufu na heshima kwa ajili ya madhabahu hii. Asante kwa ajili ya neema ambayo umetupa tena siku ya leo kusogea kwenye madhabahu yako. Asante kwa ajili ya uaminifu wako, e Bwana. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili, e Bwana. Tutenge tena wakati huu tunapokwenda kusikia neno lako. Tunatamani kukusikia wewe Bwana. Tunatamani neema ya kuabudu na roho ya kuabudu iachiliwe katikati yetu, e Bwana. Iachiliwe ndani ya watoto wako hawa wa Kitunda katika jina la Yesu Kristo. Wape neema, e Bwana, ya kukuona wewe wanapokuja kwenye madhabahu.
Achilia roho ya neema na kuomba katikati yao, e Bwana, katika majira haya ambayo yamejaa na changamoto nyingi, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, utukufu wako ukae kwenye hii madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Pokea utukufu na heshima peke yako, tunakurudishia utukufu na heshima peke yako, e Bwana. Asante kwa ajili ya neema, asante kwa ajili ya uaminifu wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Namtukuza Mungu kwa kupata nafasi ya kuja kuabudu pamoja na ninyi. Somo ambalo Mungu ametupa ni nasema baraka ndani ya mafuta ya kikuhani. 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 Natoka kwenye Zaburi ya 133 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Nilipomuuliza mtumishi wa Mungu kwamba sasa ni siku ya uwakili, imetengwa maalum kwa ajili ya uwakili, nije nifundishe somo gani? Akasema atakalo kuongoza Roho Mtakatifu. Umeona huo mtego huo? Na mimi kule kwetu pia nimeshawahi kuzungumza na watumishi wa Mungu nikasema, jamani, tukiwalazimisha watu kwamba unapokuja kwenye eneo la uwakili kwamba tuwe tunafundisha habari za sadaka, mara nyingine watu wanachoka. Nakumbuka mimi zamani ilikuwa ikifika tu watu wakianza kuzungumza habari za sadaka nasema ehe, wameanza tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema wameanza tena. Kwa hiyo nikamwambia siku ya uwakili unaweza ukafundisha tu habari za upendo wa Mungu, na watu baada ya kujua kumpenda Mungu wakamtolea. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa baada ya Mungu kuupenda ulimwengu alitoa. Kwa maana yake hauwezi ukapenda bila kutoa. Kwa kumbe badala ya kumfundisha mtu kutoa, ukimfundisha mtu kumpenda Mungu lazima atatoa, kwa sababu ndani ya kupenda kuna kutoa. Japokuwa unaweza ukatoa bila kupenda, lakini huwezi kupenda bila kutoa. Mnanisikia vizuri watumishi wa Mungu? Unaweza ukalazimishwa kutoa, ukaambiwa kwa sababu wewe ni kiongozi kwenye mtaa wako, viongozi tutatoa shilingi 30,000 30,000. Utatoa huku moyo wako unanungunika, hukupanga kutoa, unasema huu uongozi ni mzigo, ukatoa. Kwa hiyo unaweza ukatoa bila kupenda, lakini hauwezi ukapenda bila kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kanuni ya kupenda ni kutoa. Unaweza ukamfundisha mtu kumwabudu Mungu, baada ya kumwabudu Mungu na roho ya kichwa ikaumbika ndani yake, Mungu anaanza kumfungulia maarifa na kanuni za kiroho, ataishia tu kutoa. Kwa hiyo maana yake kama tukitaka kufundisha habari za kutoa, sio lazima tufundishe kutoa, lazima watu wafundishwe habari za kumjua Mungu, watoe huku wakiwa wanamjua Mungu. Haleluya. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, mimi nashukuru kwa kunipa hiyo nafasi, lakini Roho Mtakatifu ametupa hili somo, baraka ndani ya mafuta ya kikuhani. Zaburi ya 133 inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, kwa sababu wanaweza wakakaa pamoja lakini wasiwe na umoja. Jambo la kukaa pamoja ni physical, ni jambo la kimwili, lakini jambo la kuwa na umoja ni jambo la kiroho. Mnaweza mkakaa mkaimba kwenye kwaya moja, mkawa mko pamoja, lakini kama rohoni kila mtu anasema kitu chake, manake mmekaa pamoja lakini hamna umoja. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya umoja, tunazungumza habari ya kiroho. Kwa anasema tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja na wakae pamoja kwa umoja. Anasema ni kama mafuta mazuri kichwani. Ninaupenda huu mstari wa pili. Anasema ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni. Huyu Haruni alikuwa ni kuhani. Huyu Haruni alikuwa ni kuhani, na hakuwa tu kuhani, alikuwa ni kuhani mkuu wa kwanza. Na watoto wake, yeye na watoto wake walitiwa mafuta kwa ajili ya kazi ya Mungu kwenye madhabahu. Anasema ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, Yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Alikoamuru baraka wapi? Anasema kuna mahali ambako watu wanapokaa pamoja kunatokea kitu ambacho anasema kinafanana na mafuta mazuri yashukayo kichwani, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yanayoshuka mpaka upindo wa mavazi yake. Anasema ni kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni. Anasema maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima wa milele. Na sisi tunasema baraka, baraka ndani ya mafuta ya kikuhani, baraka ndani ya mafuta ya kikuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona nikusomee huo mstari kwanza. Na hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kwenye majira haya ambayo tuko sasa hivi kuna changamoto kubwa sana kwenye kumwabudu Mungu. Kuna changamoto kubwa sana kwenye kumwabudu Mungu kwa sababu ya kutokujua ibada yetu imelenga kitu gani na vitu gani viko ndani ya ibada. Kwa watu wanakuja kumwabudu Mungu, lakini kuna kanuni ambazo Mungu ametaka tuzijue, lakini hatuzijui. Ila tumekuwa tukija siku kwa siku, wengine wana miaka 20, wengine wana miaka 30 toka wamepata ufahamu, wanakuja kwenye ibada. Lakini ile kwamba wanakuja kwenye ibada haina maana kwamba wanajua kila kitu na protocol zote za kwenye ibada. Na ukitaka ujue hilo, ndio maana utaona kuna mahali mchungaji anaweza kasema ushirika tusimame, na anapoanza napenda sana mahali kwenye utaratibu, nafikiri ni wangapi yule anasema na tujijue kwamba tuko mbele za Mungu. Alafu liturujia inaendelea, anasema ushirika tusimame. Tunasimama, tukiri imani ya mitume, tunakiri imani ya mitume. Ushirika tusimame, tunasimama, mchungaji anapiga magoti, anatuongoza kwenye maombi. Wakati huu anasema hivyo, unaweza ukaobserve au unaweza ukafanya utafiti. Kuna watu wengine unakuta ni vijana tu, hawana shida ya miguu. Mchungaji anasema tusimame, unakuta wao wamekaa. Hivi huyo mtu yuko ibadani? Naomba niweke disclaimer hapa. Sizungumzii wale ambao wana shida ya miguu. Nazungumzia wale ambao ni wazima kabisa. Mchungaji anasema ushirika tusimame, unakuta mtu amekaa. Huyo mtu ujue kwamba hayuko ibadani au yuko ibadani lakini haelewi kitu ambacho kinaendelea kwenye ibada. Na Biblia inasema hivi, utii ni bora kuliko dhabihu. Utii ni bora kuliko dhabihu. Kwa hiyo ibada inapoendelea na liturujia inapoendelea, wao nafikiri labda kumwabudu Mungu ni pale tunapoimba wimbo wa taratibu. Sasa hapa tumeimba wimbo wa kuabudu. Kumwabudu Mungu toka tunaanza pale mwanzo, utaratibu wote wa ibada umebeba maabudu. Kwa hiyo lazima wewe uwe connected na madhabahu, uelewe kitu kinachoendelea kwenye madhabahu ili upokee baraka ambazo ziko kwenye hiyo madhabahu. Otherwise au vinginevyo utajikuta unakuja unaabudu kama kawaida, unaondoka na maisha yako yako vile vile, wala hajawahi kubadilika, wala kiu ndani yako ya kuendelea kukaa kwenye madhabahu ya Mungu, ya kukaa kwenye ibada haijaongezeka. Kiu ya kutamani kusoma neno haijaongezeka. Kiu ya kuomba haijaongezeka, ingawa kanisa letu limezaliwa kwenye maombi. Kwa hiyo ninachozungumza ni uelewa na ufahamu unapokuja kwenye ibada. Unapokuja kwenye ibada lazima uwe na ufahamu na kujua vitu vinavyoendelea. Sasa kuna vitu ambavyo vinapatikana kwenye madhabahu. Leo nimesema tutajifunza habari ya baraka ndani ya mafuta ya kikuhani. Baraka ndani ya mafuta ya kikuhani. Mojawapo ya kanuni, hatutaweza kujifunza vyote. Tunapokuja kwenye hekalu, tunapokuja kwenye kanisa, kwenye ibada kama hivi, kwenye kusanyiko la pamoja, tunajua tuna hekalu kama hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua kwamba tuna hekalu kama jengo hili, tuna hekalu. Kwa hiyo tuna hekalu, lina nafasi yake kwa sababu limewekwa wakfu, lina nafasi yake kwenye habari ya kiroho. Lakini pamoja na kwamba tuna hekalu, tunajua kabisa kwamba kwenye hilo hekalu kuna kuhani. Katika Agano la Kale kulikuwa na kuhani mkuu. Kwenye Agano Jipya Yesu ndiye ambaye amefanyika kuwa kuhani mkuu na makuhani wengine ni makuhani wa zamu chini yake. Kwa hiyo kwenye Agano la Kale kulikuwa na kuhani mkuu. Kwa hiyo kuna hekalu, lakini jambo la pili kuna kuhani wa madhabahu.
Alafu kuna waamini au waumini, waamini kwenye hiyo madhabahu. Alafu kuna sadaka ambazo zinatolewa kwenye hiyo madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye madhabahu kuna transaction, spiritual transaction. Kuna mbadilishano wa kiroho. Sio kwamba tunapotoa sadaka tunanunua baraka, hapana. Lakini kuna kanuni ambazo zinatulazimisha kwamba tunapokuja kwenye ibada, Biblia inasema asije akaonekana mtu mbele zangu mikono mitupu. Kwa nini? Kwa sababu kama umeweza kula toka Jumatatu mpaka Jumamosi, umeweza kuweka vocha kwenye simu yako pamoja na kwamba huna kazi, unashindwaje kuja kutoa sadaka? Tunaelewana watumishi wa Mungu? Mwanakondoo wa Mungu ameshinda. Ameshinda kweli? Amen. Sasa hivi vitu ukishindwa kuvielewa utavichanganya. Ukishindwa kuelewa nafasi ya muamini, ukishindwa kuelewa nafasi ya kuhani, ukishindwa kuelewa nafasi ya madhabahu, ukishindwa kuelewa nafasi ya hekalu, ukashindwa kuelewa nafasi ya Mungu, kwa sababu kitu kingine ambacho kinakuwepo kwenye madhabahu ni Mungu wa madhabahu. Nimesema kunakuwa na hekalu lenyewe ambalo limewekwa wakfu, kunakuwa na madhabahu, kunakuwa na kuhani wa madhabahu, kunakuwa na waamini, kunakuwa na sadaka, lakini kunakuwa na Mungu wa madhabahu. Ila leo tunachotaka kuzungumza ni kwa habari ya mahusiano yetu ya kuhani anayekuwepo kwenye madhabahu, na ninamshukuru Mungu kwamba nimekuja hii siku ambayo kumbe ndio siku ya kumtegemeza mchungaji. Sasa mtumishi wa Mungu angeniambia, mngesema huyu mtumishi inawezekana aliongea na mchungaji wampange ili aje azungumzie habari ya baraka ambazo ziko kwenye nafasi ya kikuhani. Sasa mtumishi wa Mungu akasema tu, Roho Mtakatifu atakapokuongoza. Na Roho Mtakatifu akajua kwamba leo kuhani anatunzwa, kwa sababu si anajua kila kitu. Mimi nilikuwa sijui, ila yeye alikuwa anajua, si ndio? Amen, amen. Kwa hiyo ninachozungumza ni hivi, lazima tuwe na uwezo wa kujua mahusiano ya hivi vitu. Sasa kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 5, kitabu cha Waebrania sura ya 5, nimesema ili umwabudu Mungu, umwabudu Mungu katika uzuri wa utakatifu wake, ni lazima ujue mahusiano yaliyopo kati ya hivi vitu. Ili umwabudu Mungu katika uzuri wa utakatifu wake, lazima ujue mahusiano yaliyopo kati ya hivi vitu. Kitabu cha Ibrania sura ya 5, nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 5 ili nisiwe na maelezo mengi sana. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 5. Inasema hivi, Ibrania sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Naomba unisikilize vizuri, kuna mahali tunaelekea. Anasema hivi: maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu. Sikiliza vizuri. Maana kila kuhani mkuu, anazungumza habari ya Agano la Kale. Maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya muhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi. Anasema kila kuhani mkuu kwenye Agano la Kale sasa, kila kuhani mkuu amewekwa, aliyetwaliwa katika wanadamu, amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya muhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi, awezaye kuwachukulia kwa upole wale wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu. Angalia jambo la kwanza, anasema hivi, huyu mwanadamu ambaye amewekwa kama kuhani, kuhani kiongozi ambaye yuko hapa, ametwaliwa katika wanadamu ili asimame kwa niaba ya Mungu katika mambo ya muhusuyo Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kuja akasimama hapa akasema leo nitaongoza ibada. Kwa hiyo amemweka kama mwakilishi kwenye nafasi yake. Anasema amemweka kama mwakilishi kwenye nafasi yake ili ayafanye mambo ya muhusuyo Mungu. Kama tungekuwa tunatambua hiyo nafasi, manake tunapomuona kuhani kwenye madhabahu hatutaona tu nafasi yake kama mwanadamu kama sisi, pamoja na kwamba ni mwanadamu kama sisi, na anasema anaweza kuchukuliana nao kwa upole wale wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu. Jambo la pili anatuambia kwa sababu ni mwanadamu wa kawaida, hajakamilika na yeye, lakini ametengwa kwa ajili ya nafasi Ya Mungu kwa kazi maalum, hajakamilika na yeye. Kwa maana yake hata ukiona kuna udhaifu fulani kwa kuhani, Biblia inatambua, inasema kwa sababu ni mwanadamu na yeye ana udhaifu wa kawaida kama mwanadamu wa kawaida, ila amechaguliwa asimame kwenye nafasi ya Mungu, kwenye mambo ya mhusuyo Mungu, ayafanye kwa niaba yake. Kwa hiyo tunapomheshimu yeye, tunamheshimu Mungu aliyemweka kwenye hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na kwa sababu hiyo imempasa kwa ajili ya watu vivyo hivyo na kwa ajili ya nafsi yake yeye mwenyewe kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Anasema na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii ila yeye aitwaye na Mungu, kama vile Haruni. Umeona tumesema ni kama mafuta mazuri yashukayo kutoka kwenye kichwa cha Haruni mpaka kwenye ndevu zake mpaka kwenye upindo wa mavazi yake. Anasema kama vile Haruni, vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuwa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambiwa ndiye mwanangu, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Anasema huyo ndiye aliyemtukuza na kumweka kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo kuhani anapokuwa kwenye hiyo nafasi hajajiwekwa mwenyewe, amewekwa na Mungu. Anafanya mambo ya mhusuyo Mungu, anafanya kwa niaba yake. Haleluya. Nitaka tuelewe hilo kwanza. Nitaka tuelewe hilo kwanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Sasa angalia kwenye Agano Jipya, baada ya pazia la hekalu kupasuka. Kwenye Agano Jipya, baada ya pazia la hekalu kupasuka, baada ya pazia la hekalu kupasuka, kila mtu anao uwezo wa kupaingia patakatifu patakatifu, kwa sababu kuhani mkuu alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka, na anasema alikuwa anatoa dhabihu za dhambi kwa ajili yake na kwa ajili ya watu wanaoongoza. Sasa kwenye Agano Jipya, patakatifu patakatifu, kila mtu ana uwezo wa kupaingia. Kwa maana yake kila mtu ana uwezo wa kufanya ibada. Akiwa nyumbani ana uwezo wa kufanya ibada, akiwa kwenye gari yake anaweza kufanya ibada, akiwa ofisini anaweza kufanya ibada, akiwa nyumbani anaweza kufanya ibada, akiwa bafuni anaoga anaweza akafanya ibada. Na ndio maana Mungu anawatafuta watu. Mtu akienda bafuni kwa sababu ana shughuli nyingi, amekosa utulivu, ameenda bafuni, anaona ni mahali pekee penye utulivu, anamletea wimbo akiwa bafuni, anaanza kuimba, E Bwana, e Bwana, kama ungehesabu maovu, maovu, nani angesimama? Hakuna, hakuna wa kusimama mbele. Hatujui kuimba. Hakuna. E Bwana, e Bwana, kama unge maovu, hakuna, hakuna wa kusimama mbele zako, hakuna. E Bwana, e Bwana, kama ungehesabu maovu, maovu, nani angesimama? Hakuna, hakuna wa kusimama mbele, hakuna, hakuna nataku kabisa. E Bwana, e Bwana, kama unge maovu, maovu, nani angesimama? Hakuna, hakuna wa kusimama mbele zako, hakuna, hakuna atakuwepo. Sasa anapokuletea huo wimbo umekuja moyoni mwako unaimba, lazima ujue kutafsiri. Amekuletea wimbo wa toba, manake anakuita kwenye toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekuletea wimbo wa toba, manake anakuita kwenye toba, kuna jambo linakuja mbele. Sasa watu huwa hatuna muda wa kusikia na kumtafakari Mungu. Kwa nini ameniletea huu wimbo? Anapokuletea huo wimbo, kuna ujumbe huko ndani ya huo wimbo anakusemesha. Kwa sababu huko bize, amekusubiria uende bafuni kwanza. Kwa sababu huko bize, amekusubiria uwe unapika kwanza, kwa sababu mawazo yako yote yatakuwa yametulia kwenye kupika, anakuletea wimbo. Kwa hiyo unapika, unaimba. Huko unafua, anajua akili zako zote zitakuwa zime concentrate pale, anakuletea wimbo. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukaingia patakatifu patakatifu kwa damu ya Yesu Kristo na ukamfanyia Mungu ibada. Na kwa sababu Mungu alijua hivyo, akasema sababu hiyo basi msiache kukusanyika. Kwa Kwa sababu alijua watu wanaweza wakafanya ibada hata wakiwa nyumbani na familia. Baba akawa mchungaji, akawa kuhani, mama akawa shemasi msaidizi, na watoto wakawa waumini. Mnaweza mkafanya ibada ukasema sasa hakuna haja ya kwenda kanisani. Akasema msiache kukusanyika, na mtakapokusanyika mwingine atakuwa na tenzi, mwingine atakuwa na zaburi, mwingine atakuwa na wimbo, mtaimba na kusemezana na mtaonyana. Haleluya. Sasa Yesu Kristo alipochukua nafasi ya ukuhani mkuu alionekana mbele za Mungu. Kitabu inasema alienda mbele za Mungu na ile damu ambayo aliitoa msalabani, damu ambayo ilikuwa haina hatia, ilikuwa haina mawaa. Akaonekana mbele za Mungu, akatoa dhabihu iliyo bora iliyokuwa inatakasa mpaka vitu vya mbinguni, akatoa dhabihu iliyo bora. Sasa anasema hivi kwenye Ibrania sura ya 4 mstari wa 14 mpaka wa 16, anasema basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kwa tunapoenda mbele za kiti cha enzi, tunaenda mbele ya kiti cha neema kwa ujasiri ili tupate rehema na tupate neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Tunajua kwamba Yesu mwana wa Mungu alipoenda msalabani alitoa dhabihu iliyo bora, na kwa hiyo dhabihu sasa hivi hatuendi kwa damu ya mafahari, kwa damu ya mbuzi na mabeberu, tunaenda kwa damu yake yeye mwenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye aliyekuwa anaweza kuchukuliana nasi. Biblia inasema kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuliana nasi. Manake yeye ndio kuhani mkuu anayeweza kuchukuliana nasi. Kwa nini? Kwa sababu anajua udhaifu wetu, na yeye pamoja na kujaribiwa katika mambo yote, lakini hakufanya dhambi. Alikuwa anatuonyesha mfano. Alienda mbele za Mungu akapeleka hiyo damu kama sadaka. Ametupa nafasi ya kukaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Kwa hiyo tunakuwa na uwezo wa kuingia patakatifu na kumfanyia Mungu ibada, sio tu kwa sababu tumekuja kwenye hekalu. Tunapokuwa mahali popote, tukija kwenye hekalu kama hivi, inatakiwa iwe zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali nilikuwa na wafundisha habari za kukaa kwenye uwepo wa Bwana kutoka kwenye Zaburi ile ya 27 ule mstari wa 4, Daudi anasema hivi, anasema neno moja ndilo nimelitafuta, neno moja nimelitaka, neno moja nimelitaka. Kwenye Zaburi 27 mstari wa 4 anasema neno moja nimelitaka, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Anasema niutazame uzuri wa Bwana na kuutafakari hekaluni mwake. Nilikuwa nashangaa, anasema Daudi anasemeje kwamba nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu? Sasa akikaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yake, watoto watakula nini? Kazi atafanya saa ngapi? Roho Mtakatifu akatufundisha kwamba anaposema nikae nyumbani mwa Bwana, anazungumza ya kukaa in his presence, kukaa kwenye uwepo wake. Uwepo wa Mungu ndio nyumba ya Bwana. Utukufu wa Mungu ndio nyumba yake, kwa sababu yeye anakaa kwenye uwepo wake mwenyewe. Unajua Mungu yuko kila mahali, ni omnipresent, yuko kila mahali, lakini hajidhihirishi kila mahali. Anajidhihirisha mahali ambapo anapewa heshima na anapewa nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nishawahi semaga mahali, kwa ukisikia mtu anasema kwenye hili kanisa hakuna Roho Mtakatifu, sio kweli. Roho Mtakatifu ni Mungu, yuko kila mahali. Zaburi ya 139 inasema hata nikienda kuzimu nikaweka kitanda changu, wewe upo. Yuko kila mahali. Yaani kama yuko kuzimu atashindwa kuwepo hapo? Bwana Yesu asifiwe sana. Ila anaweza asijidhihirishe kulingana na nafasi ambayo mnampa. Mkisema tutaimba dakika 2, mbona mchungaji amesema leo nataka tuimbe zaidi. Ukisema tutaimba dakika 2, maana yake mnaendelea kukaa, mnaendelea kungojea. Kukaa maana yake ni kungojea huku ndani yako ukiwa na expectation, ukiwa na matarajio. Maana yake unapoendelea kuimba kwa muda mrefu, akili zako zilikuwa mbali, kwa sababu watu wengine mnaanza kuimba hapa, mawazo yako nyumbani. Anawaza kwamba mwe tutachelewa na nimeacha kule chapati, sikunywa chai, ningejua ningekunywa chai kabisa mwe. Sasa huyo mtu kama huyo, msipoimba kwa muda mrefu mpaka akili zake zikae, mnaweza mkawa mnaendelea na neno hapo, yeye mawazo yake yako nyumbani kwenye chapati za kumimina, sijui chapati za mayai. Mnanielewa kitu ninachokisema? Daudi alipokuwa anasema natamani kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote, Wewe ukija tu Jumapili hapa umeingia kwenye hekalu, ukifika unasema mchungaji ananichelewesha kwenye ibada. Yesu anatamani kukaa siku zote. Lakini anaposema nyumbani mwa Bwana anamaanisha kwenye uwepo wake. Nyumba ya Bwana ni uwepo wake. Anasema ni utafakari uzuri wa Bwana, ni utazame uzuri wa Bwana na kuutafakari hekaluni mwake. Je, unapokuja kwenye hekalu la Bwana, tumesema hapa tuko kwenye hekalu, unauona uzuri wa Bwana? Unautafakari hekaluni mwake? Kwa sababu unaweza ukaja hekaluni na usiuone uzuri wa Bwana. Kuwa kwenye hekalu, naomba niseme sentensi hii unielewe. Kuwa kwenye hekalu la Bwana haina maana kwamba uko kwenye nyumba ya Bwana. Kuwa kwenye hekalu la Bwana haina maana uko kwenye nyumba ya Bwana. Kwenye nyumba ya Bwana tumesema ni kwenye uwepo wake. Kwa hiyo unaweza ukawa uko kwenye hekalu tu, lakini kwa sababu haujawa ndani ya uwepo wake, bado hauko kwenye nyumba ya Bwana, uko tu hekaluni. Watumishi wa Mungu, tunaelewana kitu tunachokisema? Daudi anasema nikae nyumbani mwa Bwana, maanake kwenye uwepo wake, na kuutafakari hekaluni. Kwa hiyo unaweza ukaingia hekaluni pia Bwana asiwepo. Haleluya. Nisiwachanganye. Kusema kweli, sio kila mahali ambapo wanataja jina la Yesu, Yesu yupo. Haya sio maneno yangu, ni maneno ambayo yapo kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2, kianzia ule mstari wa 12 kwa habari ya kanisa la Pergamo. Anasema ninapajua mahali ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Mchungaji, kwenye kiti cha enzi cha shetani alafu ni kanisani, lakini anasema ndipo kwenye kiti cha enzi cha shetani. Anasema wala hukuikana imani yangu, wala hukulikana jina langu. Kwa hiyo wanataja jina la Yesu, wanataja pengine na imani ya mitume. Wanasema kwa sababu wanataja imani ya mitume na wanataja jina la Yesu, basi Yesu yuko mahali hapa. Katika majira haya unatakiwa uwe na uwezo zaidi wa kucheki, kwa sababu sio kila mahali ambapo pana msalaba maana yake mahali hapo Yesu yupo. Sio kila mahali ambapo anataja jina la Yesu, Yesu yupo. Sio kila mahali ambapo tunataja imani sawa sawa, sio kwamba Yesu yupo. Kuna mahali pengine unaweza ukaenda ni kama ni hekalu, lakini sio nyumba ya Bwana, kwa sababu hekalu ili liwe na nyumba ya Bwana lazima liwe filled na presence yake, lazima kuwe na uwepo wake ndani, ndio inaitwa nyumba ya Bwana. Yakobo alijua hiki kitu wakati anasafiri anamkimbia ndugu yake, alienda mahali kunaitwa Luzu. Mnakumbuka kwenye kitabu cha Mwanzo, alienda mahali kunaitwa Luzu. Alipofika mahali pale akaegesha jiwe, akalala. Alipolala akaanza kuota ndoto. Alipokuwa anaota ndoto akaona malaika, akaona ngazi imepanda kuelekea mbinguni na malaika wanapanda na kushuka. Alafu akasemezana na Mungu kwenye hivyo vitu alipokuwa anaviona. Alipoamka asubuhi akasema, kwa kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Alafu akasema mahali hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Haikuwa jengo, hakukuwa na jengo. Alienda aliegesha jiwe amekaa, na ile jiwe aliweka, akasema, akalipaka mafuta, akaliweka mnara, akaweka mnara pale kwa ajili ya kumbukumbu. Anasema mahali hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni, kwa sababu kwenye nyumba ya Mungu kuna lango ambapo malaika wanapanda na kushuka. Ukijua kwamba hapa ni lango, malaika wanapanda na kushuka, maana unapokuambia omba, hautakuwa unashangaa, utakuwa unaomba. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua uwepo wa Mungu uko mahali hapa, na malaika ambao wamebeba vitasa vya dhahabu ambao vinabeba uvumba wa watakatifu ambao ni maombi ya watakatifu wako mahali hapo. Kwa hiyo mchungaji anaposema tunapata nafasi ya kuomba, omba usishangae. Omba usishangae. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu wako unajua tuko kwenye lango la mbinguni, tuko kwenye nyumba ya Mungu. Kwa hiyo Yakobo alipokuwa anasema mahali hapa akapaita Betheli. Betheli manake ile Bethel, Eli ni Mungu. Aliposema Betheli manake ni nyumba, aliipaita nyumba ya Mungu, lakini hakukuwa na jengo, akapaita nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachokuelekeza nasema, unapokuja hekaluni lazima uwe na mtazamo wa kujua uko kwenye ibada. Moyo wako ujue kwamba uko kwenye ibada. Ukishajua kwamba uko kwenye ibada, ukijua kwamba uko kwenye nyumba ya Mungu, manake hautakuwa uko mbele za Mungu alafu unachati na mtu yuko Njombe, ni ndugu yako. Kwa sababu unapochati manake mawazo yako yanaenda kule, vitu vinavyopita kwenye madhabahu havitakupata. Kwa maana ukitambua namna hiyo utakaa kwa heshima kwenye madhabahu. Kwa sababu sasa hivi mitandao imetusumbua, especially sisi vijana. Kwa hiyo unakuwa uko kwenye ibada lakini umeingia kwenye Instagram, umeingia kwenye WhatsApp unasoma message. Sasa nasema hivi, Mahusiano yetu na Mungu yana reflect namna tunavyohusiana sisi kwa sisi. Yaani mahusiano yetu sisi na Mungu. Anataka kwanza tuonyeshe kama tumemwelewa Mungu, tuonyeshe namna tunavyohusiana sisi kwa sisi. Na ndio maana anasema hivi, hakuna namna mtu anaweza akasema nampenda Mungu ambaye hajamuona wakati anamchukia ndugu yake anayemuona. Biblia si inasema hivyo kwenye waraka wa Yohana, sivyo? Anasema huwezi kusema mimi nampenda Mungu. Unakuja unaimba unasema unampenda Mungu. Unaimba unasema Bwana anakuabudu, lakini ndani yako na jirani yako hampatani. Bora jirani ni wa mbali. Ndugu yako wa tumbo moja hampatani. Na unakuja hapo unasema nakupenda Mungu. Inawezekanaje? Na wakati Mungu anasema hivi, anasema kadri namna unavyowasamehe watu wengine ndivyo ambavyo wewe unasamehewa. Unasema tunaposema kila siku, kila Jumapili sana, Bwana utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Maana kiwango tunachosamehe wengine ndicho kiwango ambacho Mungu atusamehe. Ni sentensi ya kisheria hii. Na mchungaji anasema usione hapa, mimi nafikiri na Umoravian fulani ndani yangu, ndio maana unaona nikifundisha nasema na habari za liturujia. Kwenye liturujia kuna maneno ya kisheria huwa nawaambiaga watu mara nyingi. Mchungaji, sisi ni utaratibu wa ngapi huyo? Anasema baada ya kuomba toba, anasema ungamo hili ikiwa ni la kweli na mkitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi. Ni utaratibu wa nne. Unasikia anasema yani tumeungama. Mchungaji anapotangaza msamaha, kama kuhani amesimama kwenye nafasi ya Mungu, anapotangaza msamaha, ule msamaha sio kwamba unaenda kwa kila mtu, unaenda kwa mtu aliyemaanisha. Kwa sababu anasema kabisa sentensi ya kisheria, ungamo hili likiwa ni la kweli na ikiwa mmetaka kwa kweli, yani kwa moyo wenu wote, anasema sikia asemavyo Bwana akusamehe dhambi zako. Sasa wewe unasema tumesamehewa, hata kama mawazo yako hayakuwa hapo, hata kama moyo wako haukuwa hapo, hakuna kitu kama hicho. Ongeza userious ukiwa kwenye ibada. Nasema hivi, ongeza userious ukiwa kwenye ibada. Kila kitu kinachoendelea kwenye ibada kifuatilie. Mimi naamini kabisa hautatoka kama jinsi unavyoingia. Kila siku utakuwa na kitu kipya. Kwa Mungu anachotaka, anataka mahusiano yetu na yeye. Tunapohusiana na watu wengine, mahusiano yetu na yeye ya reflect kwamba tunapendana na Mungu. Kadri tunavyopendana na watu, kiwango tunachopenda watu ndio kiwango ambacho tunampenda Mungu. Huwezi kumdanganya Mungu kwamba mimi nakupenda wakati haujampenda ndugu yako. Mnaimba kwenye kwaya moja, inawezekana mlipishana kauli huko kwenye kwaya unasema lakini mimi fulani kwenye kwaya, naenda kwenye kwaya basi tu. Huko kwenye kwaya unaimba, ujue hiyo ibada unafanya ibada ambayo haina maana. Sema watu hawa wananiheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Watumishi wa Mungu, wewe ni mwanamke, ni mke. Mwanamke mwenyewe, mwanamke ambaye ameolewa, Mungu anampima ibada yake namna anavyohusiana naye kwanza na mume wake, kabla hajaja kuhusiana na mchungaji, kabla hajaja kuhusiana na Mungu, namna anavyohusiana na mume wake. Ninatamani mnielewe ili nimalize vizuri. Natamani mnielewe ili nimalize vizuri. Ngoja nisome hiki kitabu cha Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 8. Nafundisha habari hii, baraka zilizoko ndani ya mafuta ya kikuhani, lakini nakufundisha habari ya kuwa na moyo wa ibada na kutambua unapokuwa kwenye madhabahu, kama utakuwa unasikiliza vizuri. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 5 mpaka wa 8. Nasema mahusiano yetu na Mungu yanaakisi namna tunavyohusiana sisi kwa sisi. Namna tunavyohusiana sisi kwa sisi. Ukisema nampenda Mungu, Mungu amesema umpende na jirani yako. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Anasema na amri ya pili inayofanana na hii ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako mwenyewe. Sasa waraka wa kwanza wa Petro, mahusiano kati ya mume na mke. Anasema hivi, maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Sasa hapa alikuwa anatoa maelekezo. Alipokuwa anazungumza kwamba anataka wanawake wajipambe, akajua kabisa kwamba hawa nikiwaambia tu wajipambe hivi, wanaweza wakafikiri kujipamba nakowaambia ni kwa kuvaa wigi au ni kwa kupaka shadow na lipstick au ni kwa kusuka nywele. Akasema mjipambe, lakini sio kwa kusuka nywele.
Kwa sababu sasa kwenye andiko hilo watu wengi au wengine pia wameweka kama ni aina ya mapokeo kwamba sisi wanawake hawaruhusiwi kusuka nywele, Biblia imekataza. Biblia haijakataza kusuka nywele, watumishi wa Mungu. Ukiamua kutokusuka ni wewe. Kama mama yangu hapa, si unaona hajasuka, amependeza vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usije ukasingizia kwamba Biblia imekataza kusuka nywele. Alipokuwa anawapa maelekezo ya kwamba wakae katika uchaji, akasema nikiwaambia tu wajipambe, watajua tu ni kujipamba mwilini. Kwa hiyo watakuwa wanapaka ina, wanapaka lipstiki, wanapaka shadow, wanavaa wigi, wanafikiri kwamba ndio wamejipamba. Anasema kujipamba huko sio kwa kusuka nywele. Anasema nataka mjipambe kwa namna ambavyo walijipamba wanawake wa zamani, kwa jinsi ya ndani kwanza. Ila kuna wengine wanajua wamekataza, wanasema kusuka nywele ni dhambi, na wametembea kwenye huo utumwa muda mrefu. Lakini sisi sio kazi yetu kwa hukumu. Mradi wako comfortable katika Kristo, sio kazi yetu kwa hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nazungumza namna ya kuelewa. Sasa alikuwa anasema mjipambe sio kwa kusuka nywele, anasema kwa jinsi ya rohoni. Sasa huu mstari wa 5 ndio anasema maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Walijipamba kwa jinsi ya roho, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Anasema ni kama vile Sara alivyomtii Ibrahim akamuita Bwana. Yaani Sara alikuwa anamuita Ibrahim Bwana. Alafu anasema akamuita Ibrahim Bwana, nanyi ni watoto wake, nanyi ni watoto wake mfanyapo mema wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Yaani amheshimu mume wake kwa nafasi yake aliyonayo, sio kwa sababu ya kumwogopa. Anasema kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitifu na wanyenyekevu. Kitu ambacho nataka kusema hapa ni nini? Nasema hivi, anazungumza namna wanawake wa zamani walivyojipamba. Anasema sio kwa kusuka nywele, lakini kama kwa jinsi ya rohoni. Kwa jinsi ya rohoni kwa namna gani? Anasema angalieni mfano wa Sara, yeye ambaye alikuwa anamuita Ibrahim Bwana, alikuwa anamuita master, alikuwa anamuita Bwana, manake yeye ni kiongozi, manake mke lazima akae kwenye nafasi. Biblia inasema hivi kwenye Efeso 5 kwamba Kristo ni kichwa cha kanisa kama vile mume alivyo kichwa cha mke wake. Picha ya kanisa ni mwanamke. Picha ya kanisa ni mwanamke. Kwa hiyo anasema hivi, wake wawatii waume zao kama kumtii Bwana, si ndio? Kama kumtii Bwana. Kwa sababu nini? Kwa sababu Sara alikuwa anamuita Ibrahim Bwana, maana yake alikuwa ni kiongozi wake. Hapo nazungumza nafasi ya kimahusiano, kwa sababu pia kuna shida ambayo imetokea sasa hivi. Kuna elimu nyingi ambazo zimepita ambazo sasa hivi sasa mwanamke anataka kukaa nafasi ya mwanaume na mwanaume naye anataka kukaa nafasi ya mwanamke, au mwanaume anataka kukaa nafasi ya mwanaume na mwanamke naye anataka kukaa nafasi ya mwanaume. Lazima kutokee migongano hapo. Kwa nini? Kwa sababu hakuna oda ya ibada. Oda ya ibada inataka mwanamke amtii mume wake kama kumtii Kristo. Ndio maana hapa anasema Sara alikuwa anamuita Ibrahim Bwana. Kwa hiyo maana yake kama mume wako unaona hajawa bwana kwako, Yesu hawezi kuwa bwana kwako. Maana ukimwambia Yesu wewe ni Bwana, atakuuliza mume wako kwanza kwako ni Bwana? Kwa sababu Yesu mwenyewe alifundisha kupitia Injili ambayo ilipita kwa Mtume Paulo, ambao anasema Injili yangu mimi sio ya kufundishwa, ni ya kufunuliwa na Kristo mwenyewe. Aliponitokea anasema picha ya kanisa ni mwanamke, lakini mwanamke amtii mume wake kama kumtii Bwana, na mume vivyo hivyo ampende mke wake kama Kristo alivyolipenda kanisa. Maanake awe tayari kufa kwa ajili ya mke wake. Ndio chronology, ndio ambapo ameweka order ya namna hii. Sasa anaposema, anasema na waume nao wakae na wake zao kwa akili na kumpa heshima kama chombo kisicho na nguvu, kama chombo dhaifu kisicho na nguvu. Hana maana kwamba mwanamke hana nguvu kama unavyofikiria wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kwenye Yeremia anasema tazama, ameumba jambo jipya, mwanamke atamlinda nani? Sasa aliye dhaifu anamlinda aliye na nguvu. Tunahitaji kusoma Biblia kwa kuelewa sana. Aliye dhaifu anamlinda, eti mtumishi wa Mungu. Aliye dhaifu anaweza akamlinda aliye na nguvu. Yaani wewe ni bouncer alafu unatembea na kamtu kembamba kama yule Fidodido yule unayemchora kwenye katuni. Alafu unasema huyu ndio mlinzi wako. Labda kama anajua karate. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anapozungumza habari ya udhaifu, anazungumza habari ya udhaifu wa kimaumbile, Physical, yani udhaifu ambao ni physical, wa kimuonekano, wa namna alivyoumbwa, wa kimaumbile. Mwanaume anaweza kuwa na nguvu za mwilini, lakini rohoni. Hapa anasema kwamba ukimpa hiyo heshima, anasema ili kuomba kwenu kusizuiliwe. Maanake mwanamke amepewa nafasi ya kuzuia maombi ya mume wake kama mume asipokaa vizuri. Sasa unafikiri hiyo ni nguvu ya kawaida? Sisi hatujapewa nafasi ya kuzuia maombi ya wanawake, lakini mwanaume maombi yake asipompa nafasi heshima mke wake, anasema maombi yake yanazuiliwa. Kwa hiyo ninachozungumza hapa watumishi wa Mungu ni kwamba nini? Anasema mkikaa hivi, anasema mwishoni, anasema mwisho wa neno hili nini? Muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu. Maanake mahusiano, ibada ya kwanza inaanzia nyumbani kabla hujaja hapa. Hauwezi ukaonyesha unamheshimu mchungaji wakati bado hujamheshimu mume wako nyumbani. Hauwezi ukaja ukaonyesha upendo kwa waumini wengine wakati kwako watoto wako na familia yako hujaionyesha upendo. Anasema asiyewajali wa kwao ni mbaya kuliko hata asiye amini. Biblia ndivyo inavyosema. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Mungu ametengeneza ili kuwe na order. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewana watumishi wa Mungu. Atukuzwe sana Bwana Yesu. Kwa hiyo nimezungumza mahusiano. Kwa hiyo sasa kumbe tukishajua hayo mahusiano, ibada yetu itakuwa inaanzia nyumbani. Ibada yetu itaanzia nyumbani. Kaa vizuri, kwa sababu familia sasa hivi zinavurugika tu. Yaani watu wanaoana, yaani imekuwa kama mzaa, wanaoana, wanaachana. Nimeshawahi kushuhudia kuna watu ambao wameoana Dar es Salaam hii, wameoana, wameenda honeymoon, wamegombana honeymoon na wameachana. Hivi mnaelewa? Wewe unasema mimi nilikaa naye miezi mitatu tu, mbona miezi mitatu mingi? Mnaelewa kitu ninachokisema? Dar es Salaam hii mtu amefungishwa ndoa, baada ya kufungishwa ndoa wametoka hapo wameenda honeymoon, mwanamke mapepo yakapanda, ni ugomvi, wamegombana, wamerudi, sasa mimi simtaki huyu mwanamume. Na wametoka kufungishwa ndoa. Kwa hiyo wameenda honeymoon, wamegombana honeymoon, wametoka honeymoon, wameachana. Mpaka leo hawako pamoja. Na ninamfahamu huyo mtu, siwezi nikamsema. Nasema kwamba uelewe kwamba kuna shida ambayo imekuwepo. Lakini kwa nini? Mungu anataka kwanza ibada ikianza kwenye mahusiano ya sisi kwanza, kwenda kwenye ibada ya Mungu itakuwa ni rahisi. Mahusiano yetu sisi na kuhani, tukijua mahusiano yetu yaliyopo sisi na kuhani, kwa sababu tunazungumza habari ya baraka zilizoko ndani ya mafuta ya kikuhani. Tukiweza kuhusiana naye vizuri, kuna mambo yataanza kutokea ambayo yalikuwa hayajatokea hapo kwanza. Haleluya. Haleluya. Sasa mnapozungumza habari ya uhusiano huu, hebu angalia kwenye kitabu cha Mathayo hiyo sura ya 23. Mathayo sura ya 23 mstari wa 16 mpaka wa 22. Ninaweka mistari mingi ili nisiseme maneno mengi sana. Neno linasema hivi: ole wenu viongozi vipofu. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Ole wenu viongozi vipofu, ninyi msemao mtu atakayeapa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga. Unaona, angalia mahusiano haya. Huyu ni mtu anasema huyu ni kiongozi kipofu ambaye anasema, manake kuna haya mawazo yapo hata kwenye kanisa la sasa. Anasema hivi: ole wenu viongozi vipofu, ninyi msemao mtu atakayeapa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga. Kwa nini? Anasema wapumbavu ninyi na vipofu, maana ni ipi iliyo kubwa, ile dhahabu au lile hekalu litakasalo dhahabu? Kwa hiyo hapa kuna dhahabu ambayo imeletwa kwenye madhabahu, imeletwa kwenye hekalu, alafu mtu anapopeleka hiyo anajaribu kulinganisha kipi kikubwa kati ya dhahabu. Nimesema lazima ujue mahusiano. Nimekutajia hivyo vitu vinapopatikana, kuna hekalu, kuna kuhani wa madhabahu, kuna sadaka, kuna waumini, kuna Mungu wa madhabahu. Usipojua mahusiano ya hivyo vitu, kuna vitu vitaanza kukuchanganya. Anasema wapumbavu ninyi mnaosema kwamba anayeapa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa dhahabu. Maanake hapo anaona dhahabu ni kubwa kuliko hekalu. Sasa anauliza, anasema maana ni ipi iliyo kubwa, ile dhahabu au lile hekalu litakasalo dhahabu? Hapo anasema tena atakayeapa kwa madhabahu si kitu. Hapa inatajwa madhabahu. Atakayeapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga. Kwa hiyo anataka kulinganisha hapo, amelinganisha hekalu na sadaka. Hapa analinganisha madhabahu na sadaka inayotolewa kwenye hiyo madhabahu. Anasema vipofu ninyi, maana ni ipi iliyo kubwa, ile sadaka au ile madhabahu itakasayo sadaka? Anasema basi yeye aapaye kwa madhabahu huapa kwa hiyo na kwa vitu vyote vilivyo juu yake.
Naye aapaye kwa hekalu huapa kwa hilo na kwa yeye akaae ndani yake. Akaae kwenye hilo hekalu ni nani? Maanake ni Mungu kwenye hiyo madhabahu. Anasema naye aapaye kwa mbingu huapa kwa kiti cha enzi cha Mungu na kwa yeye aketie juu yake. Unaona, ametoa hapo mahusiano kati ya madhabahu na sadaka na kiapo cha mtu, na anapoapa kwenye hiyo madhabahu na anapoapa kwa Mungu. Kwa kuna kitu kikubwa kilicho kikubwa zaidi ya vitu vyote kwenye madhabahu ni Mungu aliyeko kwenye hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wamenielewa mpaka hapo ili nimalize? Amen. Shangilie Bwana kwa makofi mengi sana. Nyie ni watu wazuri sana. Yaani kama mnaelewa kirahisi namna hii. Nyie ni watu wazuri sana. Haleluya. Sasa nataka niseme hivi. Kwa nini nafundisha hivi? Kwamba tumesoma, kumbuka tulikotokea kwenye Zaburi ya 133, anasema hivi, ni vema na kupendeza ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Anasema ni kama mafuta mazuri yashukayo kwenye kichwa, kutoka kwenye kichwa cha Haruni mpaka kwenye ndevu zake, mpaka kwenye upindo wa mavazi yake. Anasema ni kama umande wa Hermoni. Anasema naam, huko ndiko alikoamuru zitoke baraka, naam, hata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Anazungumza habari ya nafasi ya Haruni kama kuhani. Maanake kuna mafuta ambayo Mungu ameachilia juu ya kuhani yanayoshuka kutoka kwenye kichwa chake mpaka kwenye ndevu zake mpaka kwenye upindo wa mavazi yake. Anasema huko ndiko alikoamuru zitoke baraka. Kwa hiyo maanake kwenye upindo wa vazi la kuhani kuna mafuta. Yule mama aliyekuwa anatokwa na damu alijua, alipokuja kuhani mkuu alijua alitokwa na damu miaka mingi. Alipoenda, kwa sababu alijua kuna mafuta ambayo yanamiminika mpaka kwenye upindo wa mavazi ya kuhani, alienda akashika tu upindo wa vazi lake akapona kule kutokwa damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nazungumza hivi ni kwa sababu gani? Kwa sababu kuna siku Roho Mtakatifu alikuwa ananisemesha kwetu kule Kipunguni. Tulikuwa tumeenda kwenye mkesha. Na nimekuja nikakuta wameshaanza mkesha, na nilikuwa na hudumu pia siku hiyo. Nilipokaa chini, Roho Mtakatifu akaanza kunisemesha kitu, akaniambia waumini wengi hawana makuhani, especially waumini wa kanisa la Moravian. Ni wengi, yani wengi, kwa sababu kuna watu ambao wanawafuatilia watu kwenye mitandao. Mtu yuko Nigeria anasema yule ndio babangu wa kiroho. Ana mchungaji wake, hajawahi kumuita babake wa kiroho. Amemfuatilia mtu kwenye mtandao kutoka Nigeria anasema yule ndio babangu wa kiroho. Na kuna watu wengine ambao ibada zao walikuwa wanaziendesha kwa njia hiyo. Yaani ameacha kwenda kanisani, anasema mimi nasali nyumbani, anasali kwa sababu kuna nabii fulani yuko Nigeria, anafuatilia ibada, anasema yule ndio babangu wa kiroho. Mimi sina shida na hiyo, nazungumza mahusiano yaliyopo kati yako wewe na huyo kuhani aliyeko mbele yako yako namna gani? Ndio swali langu. Kwa sababu Roho Mtakatifu aliniambia waumini wengi wa kanisa especially la Moravian hawana makuhani. Nilipomuuliza ni kwa sababu gani, akasema, akanipeleka kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10. Kitabu cha Yohana sura ya 10. Nataka nisome hapo kwa sababu ndio namaliza, ngoja nisome tu hapa alafu nieleze hiki kitu. Yohana sura ya 10 mstari wa pili, okay. Tasoma mpaka wa 5. Anasema Yohana sura ya 10, anasema aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake. Kondoo humsikia sauti yake. Anasema aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo, bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake. Naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Huyo mchungaji wake, je, huyo ambaye unasema ni babangu anakufahamu kwa jina lako? Anasema huwaita kwa jina lake, anawatoa, anawapeleka nje. Nao awatoapo nje, naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Au kondoo wanajua sauti ya mchungaji wake. Anasema mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Roho Mtakatifu akanipeleka hapa, akasema hiki ndicho ninachokuambia. Akasema piga picha kwenye kanisa lako, mchungaji akitoa oda. Mimi sijui mchungaji umetoa oda mara ngapi hapa ukawaambia watu tufunge siku 7. Roho Mtakatifu akanisemesha tufunge siku 7. Watu wangapi wanatii? Wanaweza kusikia sauti ya kuhani na kuifuata. Aliambia hata kama mchungaji ana waumini wako 300, wako 500, wale wanaosikia sauti yake na kuifuata hao ndio kondoo wake.
Wale wengine ni waamini tu hapo, wanasema huyu ni mchungaji wetu kwa mdomo, lakini kiroho wale ambao wana uwezo wa kusikia sauti ya kuhani aliyeko kwenye madhabahu wanaweza wakasikia na kutii sauti ambayo inatoka kwenye hiyo madhabahu. Anasema hao ndio mchungaji wao. Na aliponipa kupiga picha, mchungaji akiitisha mkesha, ni watu wangapi wanakuja? Akisema tufunge, ni watu wangapi wanafunga? Akisema tufanye utaratibu mwingine wa namna ya kuchangia kwenye ujenzi, ni wapi wangapi wanafuata au wanakuwa na maswali zaidi badala ya kufuata maelekezo ambayo wanatoa? Ni watu wangapi ambao wanajua nafasi ya kuhani na wanaweza kumtunza, kwa sababu kwenye hiyo nafasi sio tu wanaishia kumtunza kama wajibu, kwa sababu hiyo nafasi ina mtu anayekaa kwenye hiyo nafasi na anaowahudumia ili wapokee zile baraka kutoka kwenye hiyo madhabahu na kutoka kwenye huyo kuhani aliyeko kwenye hiyo madhabahu. Lazima kuwe na wajibu ambao yule ambaye anahudumiwa autimize. Mchungaji akisema tu Bwana akubariki na kulinda, usifikiri kwamba baraka huwa zinaanguka tu kama maembe yanapoanguka. Lazima uwe na wajibu. Na Roho Mtakatifu akanisemesha kitu cha ajabu sana, na akanipigisha picha kwenye hili kanisa. Anasema unaweza ukaitisha mkesha, wanakuja watu 10 kati ya watu 300, na mchungaji amekuja kwenye huo mkesha. Unaitwa ukaitisha semina, watu hapa mko hivi. Sio kwamba watu wote wanakuwa wako kazini. Kama uko kazini sawa. Mchungaji anasema sasa nataka wanangu wakue kiroho, wale chakula, anaitisha semina. Ni watu wangapi wanasikia sauti wanakuja? Anasema wale wanaosikia sauti na kwa kutetemeka wanakuja wanatii, hao ndio mchungaji wao, ndio kondoo wake. Ndicho alichoniambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nilikuwa nashangaa kama unavyoshangaa wewe. Nilikuwa nashangaa kama unavyoshangaa wewe. Na akanipa maelekezo akasema, unapoona hali ya kanisa letu kwa sehemu kubwa, hali yake lilivyo, yani hali yake lilivyo, ukiona hapa kuna kanisa hili na ukaona kuna kanisa la jirani la ndugu zetu ambao tunafanana nao sana, utaona hata majengo yanatofautiana. Utaona hata utoaji wao unatofautiana. Kawafuatilie namna wanapotunza makuhani wao. Kawafuatilie. Sio kutunza tu kwa kujionyesha, kwa sababu wanajua hiyo nafasi kuna mafuta, kuna baraka ambazo Mungu ameziamuru zitoke huko. Kuna baraka ambazo ameziamuru. Kwa hiyo wao wamegundua hiyo siri na hawajatuambia sisi. Aliniambia piga picha majengo tulionayo. Piga picha kwenye semina, wanakuwa na morning glory kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Wamejaa asubuhi, wana evening glory wanajaa jioni, na Jumapili wanajaa, wanakaa kuanzia saa 12. Kuna mahali wanakaa kuanzia saa 12 mpaka saa 8 za mchana. Wewe ukija kwenye ibada saa 2, tukifika saa 5:30 unasema tumechelewa kwenye ibada. Na nielewa watumishi wa Mungu. Nasema hivi, mahusiano yetu na makuhani wetu yamesababisha hii hali kwa sehemu kubwa. Tunaweza tukawa tumestruggle, tunaona tumepiga hatua, lakini Roho Mtakatifu aliniambia kuna hatua zaidi ulitakiwa kupiga. Hata kama unajiona umefanikiwa, mtu anafikiri akijenga nyumba akiwa na gari amefanikiwa, kumbe Mungu amemwandikia awe na kiwanda, amemwandikia awe na kampuni, amemwandikia awe na biashara kubwa, amemwandikia amiliki mashamba makubwa, anaweka mbili, anaona kama amesharidhika sana, ameshatosheka. Kuna baraka za kikuhani ambazo tunazikosa kwa sababu nafasi ya kikuhani hatujaitambua. Na hii picha ambayo unaiona kwenye Mathayo sura ya 23 anasema eti ni ipi kubwa kati ya madhabahu au sadaka? Ni kipi kubwa kati ya hekalu au dhahabu inayotakaswa na hekalu? Kipi kikubwa? Unaona hayo maswali yako mpaka sasa. Sasa hivi kuna watu ambao kwenye hili kanisa akimlipia tu ada mtoto wa mchungaji, anataka mchungaji ndio amuite baba. Unanielewa kitu ninachokisema? Unaelewa laana jinsi inapokuja? Yaani huyo mtu akisema tu mchungaji, mimi nitalipa mchungaji watoto kalipia ada kuanzia tu form 1 mpaka form 4, nataka wasome shule za private. Yaani kama mmefanya baraza, yeye yuko kwenye baraza, mkijadili ajenda mkiipitisha, akija yeye anasema hapana, hii hakujadili vizuri. Anasema kweli baba umesema wewe, basi tubadilishe jamani. Na yeye ndo anatoa hela kubwa jamani, basi tumsikilize. Ukifanya hivyo manake unaondoa nafasi ya kuhani, anakaa mtu mwingine, na huwezi kujua yule mtu amebeba kitu gani, anakaa mtu mwingine. Yaani muumini akipewa heshima kuliko mchungaji, kuliko kuhani wa madhabahu, manake huyo anayepewa heshima ndio anayeketi kwenye hiyo madhabahu, manake maamuzi yatakuwa yanatoka kwake. Na nielewa kitu ninachokisema?
Yaani kuna mahali mtu anaweza akawa ana shida, anajulikana ana shida, wameshajua kabisa kwamba ametembea mpaka na mke wa mtu mpaka ndoa ikavunjika. Lakini je, mchungaji ana ujasiri wa kumuita na kumuonya? Alafu unaweza kushangaa huyo mtu anasema mmenisingizia, na kweli amefanya kabisa, mmenisingizia. Kwa hiyo anataka mchungaji ndio amfuate akamuombe msamaha, baba tusamee tu, unajua watu wana maneno sana, ili kanisa watu wana maneno, njoo tu kanisani baba, tusamee sisi, na naomba msamaha kwa niaba. Na amefarakanisha ndoa ya mtu. Kwa nini? Kwa sababu anafikiri sadaka aliyotoa kwenye madhabahu ni kubwa kuliko hekalu, ni kubwa kuliko madhabahu, ni kubwa kuliko kuhani wa madhabahu, ni kubwa kuliko Mungu aliyeko kwenye hiyo madhabahu. Kwa hiyo anataka apewe heshima. Akipewa hiyo heshima, ibada manake ni kumpa Mungu heshima ya hali ya juu, nafasi ya kwanza, heshima ya hali ya juu, upendo wa hali ya juu, kumpa Mungu shukurani, kumpa Mungu utukufu, kumpa Mungu nafasi ya kwanza kuliko kitu kingine chochote. Inaweza kuwa unampa Mungu au unaipa miungu. Hiyo ndio ibada. Hiyo ndio ibada. Kwa hiyo ukimpa mtu heshima kuliko kitu kingine chochote na ukasema asipo wewe hiki kitu hakiwezi kufanyika, ujue tayari umefanya ibada kwa huyo mtu na umeabudu sanamu. Kwenye liturujia mbinguni, kwenye Ufunuo sura ya 4, anasema wale wenye uhai wanne wanapompa Mungu utukufu na heshima na shukurani, anasema yeye huyo aketie juu ya kiti cha enzi, anasema wanazitupa taji zao, manake wananyenyekea. Kuna watu wamekuja kwenye ibada lakini hawana uwezo wa kuzitupa taji zao, hawana uwezo wa kutupa heshima zao chini wa kuabudu Mungu. Ndio maana tukisema tuimbe, mtu mwingine anasema kwa nini niimbe? Tupige makofi, anasema kwa nini nipige makofi wakati mimi ni mkurugenzi wa taasisi? Anafikiri tunampigia makofi mchungaji. Kwa hiyo ibada inapotea, yani kwa sababu watu wamekuja kwenye ibada, wamejiabudu wenyewe, wamejipa heshima wenyewe, ibada inapotea. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watumishi wa Mungu kitu ninachokisema? Ibada inapotea kwa nini? Kwa sababu heshima, watu wamepewa heshima kuliko Mungu aliyeko kwenye madhabahu. Na Mungu anataka heshima yake. Tunapotaka tumwabudu, anataka heshima yake. Heshima hiyo anayoitaka lazima kwanza aone mahusiano yetu sisi na kuhani. Tusione sadaka tunayoitoa inapata heshima kuliko kuhani aliye kwenye madhabahu, inapata heshima kuliko Mungu aliye kwenye madhabahu, inapata heshima kuliko madhabahu yenyewe. Anataka Mungu apate heshima ile ile. Sio kwa sababu umetoa sadaka kubwa unataka wewe uliyetoa sadaka upate heshima kuliko kuhani aliye kwenye madhabahu, upate heshima na kuogopwa. Angalia wale wenyewe uhai wanne wanapompa Mungu utukufu na heshima, wanatupa taji zao, wanasema kwa sababu wewe ndio uliyeviumba vitu vyote na kwa sababu yako vitu vyote vilikuwa. Anaposema hivyo, maana yake unasema Mungu, wewe ndio chanzo cha kila kitu. Uhai tulio nao ni kwa sababu yako wewe, ndio chanzo cha kila kitu. Sasa ukisema hivi, angalia, mtumishi wa Mungu akaja hapa akasema nitawawekea ceiling board hapa yote, nitaweka ceiling board yote, na kama kuna kitu chochote kimesalia nitafanya mimi, nitakamilisha. Unajua mnaweza mkamshukuru na msijue kwamba shukrani imebeba ibada ndani yake. Mkasema asante Baba, bila wewe tusingeweza kufanya hivi. Ile liturujia mbinguni kwenye Ufunuo sura 4 anasema walikuwa wanampa utukufu na heshima na shukrani, kwa sababu shukrani imebeba ibada. Ushaisikia kuna mtu anamwambia, alikuwa anamwambia rais yule aliyepita, anasema yani namuomba Mungu akushukuru, yani sina uwezo wa kushukuru, namuomba Mungu akushukuru. Nazungumza hivi, unaweza ukatoa shukrani lakini ukimpa mtu heshima kwamba bila wewe hatuwezi kufanya kitu hiki, manake unasema wewe ndio Mungu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Usihuzunike sana. Na mama anatikisa kichwa, usihuzunike sana. Wangapi wananielewa juu ya nafasi ya kuhani? Kumtunza kuhani sio tu kwa sababu mmepanga kwenye mitaa kwamba tunataka tumtunze kuhani. Inatakiwa wewe binafsi, ili ibada yako iwe binafsi, inatakiwa wewe binafsi uwe na utaratibu wako. Inawezekana wewe na familia yako uwe na utaratibu wako binafsi wa kumtunza kuhani. Pamoja na kwamba mnapanga kwenye mitaa, wewe uende beyond, kwa sababu unajua nafasi ya kuhani kwenye hiyo madhabahu, kwa sababu kuna baraka ambazo zinatoka kwenye kichwa cha Haruni zinashuka kwenye ndevu zake mpaka kwenye upindo wa mavazi yake. Anasema huko ndiko alikoamuru baraka, naam hata uzima wa milele. Hizo baraka manake ni nguvu ya uwezesho ya kufanikiwa. Anasema ameamuru zitoke baraka. Kuhani huyo huyo anaweza akahudumu kwenye madhabahu fulani kwa muda fulani, wasipompa nafasi na heshima Anayostahili. Anaweza akatoka mjafanya chochote, huyo huyo akaenda kwenye ushirika mwingine, ukashangaa wanachanua, wanaendelea kwenye ujenzi, wanaendelea wenyewe binafsi, wanaendelea kwenye kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu wametambua hiyo nafasi na wamempa heshima. Nasema unapomtunza kuhani, jua mahusiano. Mungu anatazama uhusiano wako wewe na yeye, kama vile unatambua kwamba amesimama pale, amewekwa kwa niaba ya Mungu ayafanye mambo yamuhusuyo Mungu. Ukishatambua namna hiyo, maana yake ibada yako itakuwa na maana sana. Ibada yako itakuwa na maana sana. Haleluya. Mwana kondoo ameshinda. Yesu aliniita njoo kiti chako. Unaweza ukasimama tu. Kifuani mwangu nilikwenda kwake mara sasa na nilichoka, nikapata kwake raha na furaha tena. Yesu aliniita njoo kwangu, kuna paza tu sauti yako. Maji ya uzima bure, unywe uwe hai. Nilikwenda kwake mara na majini kanywa na naishi kwake na kiu kamwe tena. Yesu ni tanjodu duniani giza ukinitazama nuru takung'ari. Nilikwenda kwa mara yeye jua langu ni kila wakati. Unaweza ukanyosha mikono yako juu. Safari yangu Yesu, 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 Yesu. Mwamba, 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 mwamba.
Chako, mwambie Mungu, ninaomba toba kwako kwa kutokujua nafasi ya kuhani sawa sawa. Inawezekana nimekuwa nikitimiza wajibu, lakini sio katika kiwango ambacho ulinikusudia, na hivyo kuna baraka zimezuiliwa kwa sababu yako mafuta yanayomiminika kutoka kwenye kichwa cha Haruni mpaka kwenye ndevu zake, mpaka kwenye upindo wa mavazi yake. Umesema huko ndiko ulikoamuru baraka, naam hata uzima wa milele. E Mungu, ninaomba toba katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana kuna mahali tulitoa sadaka na tukaona sadaka zetu zimekuwa kubwa kuliko madhabahu. Inawezekana tukaona tumekuwa wakubwa kuliko kuhani wa madhabahu. Mungu, tupe neema ya kujua kwamba kuhani aliyewekwa kwenye madhabahu amewekwa ili atimize mambo ya Mungu, amwakilishe Mungu katika mambo yanayomhusu yeye katika ibada, ili tukutolee ibada iliyo kamili. Kanda rapakoshanda karopokoshanda rabakoria. Turehemu Bwana, turehemu Bwana. Inawezekana hata siku ya leo tulipokuja kwenye madhabahu, tunaposema ni siku ya kumtunza mchungaji, hatujaelewa, tunasema wameanza tena, wameanza tena. Hatujui kuna baraka tunapotoa hiyo sadaka tukijua nafasi ya kikuhani. Turehemu Bwana kwa kutokujua, turehemu Bwana kwa kutokujua. Tupe neema ya kufunguliwa ufahamu wetu kwamba hatua tulizopo sio hatua ulizotukusudia, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba toba kwako e Bwana, turehemu e Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tufungue ufahamu wetu wa rohoni, sisi vijana tufungue ufahamu wetu wa rohoni, wafungue hao mabinti, wafungue hao vijana, wafungue hao wakina mama, wafungue hao wakina baba katika jina la Yesu Kristo. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye ufahamu wao, wajue ya kwamba kuna kitu kimepungua kwenye madhabahu. Maendeleo ya kanisa hili, e Mungu, umesema ya kwamba yameshindwa kufika katika kiwango ambacho ulikusudiwa kwa sababu nafasi ya kikuhani haijapewa heshima. Umesema pamoja na kwamba ni wanadamu wana udhaifu kama sisi, hata kama tumeona udhaifu, tusiutazame udhaifu kama chanzo cha kutoa heshima kwenye hiyo nafasi. Rekoshanda ramando repokoshanda kanda rapoko shando ropoko rekoria mahandere bakoria, katika jina la Yesu Kristo turehemu e Bwana. Kuna mahali tumepungua, kuna mahali tumepungua. Inawezekana kwenye kazi zetu tulitakiwa kuwa kwenye viwango fulani, lakini tumezuiwa kwa sababu kuna baraka zimeshindwa kuflow kutoka kwenye hiyo madhabahu, kutoka kwenye kwa ukuaji wa hiyo madhabahu, katika jina la Yesu Kristo turehemu e Bwana, turehemu e Bwana, turehemu e Bwana, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tutakase, tupe neema ya kuelewa nafasi ya kikuhani, tupe neema e Bwana, tunapotoa tutoe kwa moyo, kwa sababu utatupima mahusiano yetu na watu tunaoishi nao, mahusiano yetu na kuhani aliyeko kwenye madhabahu, kabla tujakutazama wewe kuhani mkuu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rakoshanda rabakori. Fungua tu kinywa chako, fungua tu kinywa chako, usiogope. Usimwogope mtu aliyeko jirani yako. Fungua tu kinywa chako. Fungua tu kinywa chako. Rapakoshanda rabakori. Uwepo wa Mungu uko mahali hapo, usiogope, usiogope. Na yule ambaye ni dhaifu, ana shida yoyote katika mwili wake, apite tu mbele, tutafanya maombi hapa wakati tunamaliza. Rakoshanda rabakori. Rapakoshanda rapako. Tupe neema e Bwana. Rakosharia bahanda karapakoshanda rabakoria. Umetamani e Bwana kulirudisha kanisa hili kwenye ile nafasi ambayo ulitengeneza kwenye kanisa hili toka kipindi cha Herrnhut Ujerumani. E Bwana, wale watu walipokuwa wanafunga na kuomba, waliomba siku nyingi, waliposhiriki meza ya Bwana tarehe 13 Agosti mwaka 1727 wakajazwa na Roho Mtakatifu. Ndilo kanisa linalotamani, ndilo kanisa linalotamani, lakini hatuwezi kupandishwa vyeo makazini. Kuna wengine walitakiwa kuwa na biashara, lakini wameshindwa kujua, wameshindwa kuhusiana na upako ulioko kwenye madhabahu.
Turehemu Bwana, tusafishe, tuoshe kwa damu, tuoshe kwa damu, tuoshe kwa damu, tuoshe kwa damu, kama vile ambavyo Bwana yule mwanamke aligusa upindo wa vazi lako, reko shanda remando repoko. Na sisi Bwana tunapokutolea sadaka siku ya leo, tuguse hilo pindo la kuhani aliyeko kwenye madhabahu, reko shanda remando rapako, ili ibada yetu iwe na maana, ibada yetu iwe na maana, ibada yetu iwe na maana, na watoto wako watakapokuwa wanasherehekea sikukuu yao, vijana waone matokeo ya kwamba tunatoa Mando ropoko reko sharia bahanda repoko, mafuta mapya mjaze remando ropoko repoko, nguvu zako zifike, nguvu zako zipite kwa huyu mama repoko shanda, zipite kwenye mwili wake, uishe mwili wake. Umemweka kuwa mwana maombi ya Bwana, mpe neema na nguvu mpya, mpe neema na nguvu mpya. Remando ropoko, kama hana utu kwa wewe, alivyodumu kwenye kuomba, mpe nguvu mpya ya kusimama kwa ajili ya kanisa hili. Rendo ropoko repoko, uisha tena, uisha tena, uisha tena, roho ya neema na kuomba ndani yake. Renda rapako remando repoko, nguvu mpya ndani yake, nguvu mpya ndani yake. Renda rapako, ninatamka uponyaji, ninatamka uponyaji. Shando ropoko remando repoko shanda rabako rapako, nguvu mpya ipite ndani yake, ipite ndani yake, kutoka kwenye unyayo wa miguu mpaka kwenye utosi, nguvu mpya ipite. Rapako ramando repoko repoko shanda ramando repoko reko shata no ropoko, nguvu mpya ipite kutoka kwenye unyayo wa miguu mpaka kwenye utosi wake. Randa rapako ramando rapako, tunatangaza uponyaji, tunatangaza uponyaji kwenye mifupa yake, kwenye mishipa yake, kwenye mishipa yake. Umesema utarejesha nguvu zake kama tai. Rando rapako repoko shanda ramando repoko, nguvu mpya ndani yake, nguvu mpya kwenye miguu yake, kwenye hayo magoti, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya. Repoko shanda rabako
Hatuwezi peke yetu Bwana, hatuwezi peke yetu Bwana, hatuwezi,
rabashanda rababa shanda rabababu shata ya ramanda shande rebako shanda ramando kura bahasi ketenda rama rapako shanda shando ropoko shanda.
hatuwezi Mungu wa majeshi.
Sante e Bwana, sante e Bwana. Rabababo shanda rabako koria raba. Sante Bwana Yesu kwa ajili ya neema hii. Sante kwa ajili ya watoto wako hawa. Sante kwa ajili ya watoto wako hawa. Sante kwa ajili ya watoto wako hawa. Asante kwa ajili ya nguvu mpya. Kuna watu ambao wanapokea nguvu mpya, wako hapa, wameachilia mioyo yao. Mungu anawajaza tena kwa upya. Rapako shanda rapako rapako sharia bahanda rando ropoko shande repako. Nilitaka kuondoka hapa, lakini Roho Mtakatifu anasema kuna watu anawajaza kwa upya tena siku ya leo. Kuna watu ambao walikuwa wanaomba lakini waliacha kuomba na roho ya maombi ndani yao. Mungu anafufua hiyo roho ya maombi. Shando rapako ramando ropoko repoko shanda repoko shanda rabakore. Pokea wewe mama, pokea wewe binti, pokea hiyo neema na hiyo nguvu mpya. Pokea wewe mama, pokea. Pokea hiyo nguvu mpya, kurevive kwa upya, akurevive kwa upya. Kanisa linakutegemea, akurevive kwa upya, akuamshe kwa upya hiyo nguvu mpya ndani yako. Shando ropoko remando ropoko repoko shanda repoko shanda rabakoria remando ropoko rapako shanda rabakoria ramando reko sierebo repoko shata kando ropoko, akujaze tena kwa upya, akujaze tena kwa upya, akujaze tena kwa upya, akujaze tena kwa upya. Usimame kwenye nafasi, usimame kwenye nafasi yako. Reko shanda repoko shanda rabakoria ramando ropoko rapako shanda repoko shata ya ramanda repoko shanda. Auishe, anapouisha mwili wako, auishe na nafsi yako na roho yako, auishe kila kitu kilichokufa, na hiyo ndoa yako auishe, na hao watoto wako auishe, auishe biashara yako, auishe na kazi yako, auishe anapokurudisha kwenye nafasi. Ye rapako shanda ramando repoko rapako shanda rabako. Asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu, wewe ni Alfa. Mchungaji, naomba wawekee mikono wakati tunaimba hapa, tunamaliza ule upako wa kikuhani ambao Mungu amesema siku ya leo. Wawekee tu mikono wakati tunaimba. Alfa na Omega, ewe Mungu wangu, ninakushukuru Baba, nina Kushukuru. Kutoka kwetu kutabadilika. Baba, ninakushukuru ewe Mungu wangu, nataka kufanana nami nataka kufanana nami nataka kufanana na wewe ewe Mungu wangu, nasema asante Baba, nasema asante.
Tumpigie Bwana makofi na vigelegele. Naomba mrudi, naomba mrudi. Nimesema tumpigie Bwana makofi na vigelegele. Nimesema tumpigie Bwana makofi na vigelegele. Kina mama Wanyakyusa na Wanyiha na makabila tofauti tofauti, tumpigie Bwana makofi na vigelegele.